Yo, it's RJ Romy Jons. Tuko live kabisa kwenye event ambayo ya watanashati wa mjini ambao wameiandaa siku ya leo. Bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinakujia, maana kuna combination ya watu tofauti, ma MC, wapishi, wapambaji. You know what is next? Kana sisi Cheni TV Online kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Jina langu ni Romy Jons. Don't forget to subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Cheni TV Online. This is RJ Romy Jons. Kana sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Don't go anywhere. This is the place to be. It's the account to be na channel nzuri ambayo inaweza kufanya wewe kujifunza vingi. Vipindi vingi vizuri vipo kwa ajili yako. I am Romy Jons. This is Cheni TV and I am Romy Jons. Tuko na MCAA ama rais wa Watanashati. Inakuwaje brother?
Fresh mwanangu.
Kwa nini watanashati wa mjini na ulifikiria nini kuanzisha group kama hiyo?
Ni watu wenye roho zao nzuri mjini hapa ambao tuna nia mamoja na tunazungumza lugha moja. Eba, tunaweza tukakubaliana mambo ya msingi tu ya maisha na nini. Kwa hiyo utanashati sio maonekano, sio mavazi tu. Utanashati unaanzia kwenye akili, rohoni mpaka hata muonekano wenyewe. Kwa hiyo sisi tukaamua tuwe sehemu ya hiyo familia. Kwa hiyo nikabuni jina Watanashati wa Mjini, ndio hivi ilivyo. Na huu ni mwaka wa 6 sasa.
Na mwaka
Huu ni mwaka wa 6 sasa.
Watanashati wa mjini na malengo gani baadaye ama vitu gani vinavyoendelea ndani ya watanashati wa mjini?
Malengo ya kwanza ya Watanashati wa Mjini, tulipoamua kuanzisha Watanashati wa Mjini, ilikuwa tu ni kuwa na umoja, watu kufurahi, kusaidiana kwenye shida na raha na kadhalika. Lakini sasa hivi tuna malengo makubwa zaidi, tunataka tuwe investors wakubwa sana. Kama unavyojua hii nchi inaelekea kwenye uchumi wakati wa viwanda. Kwa sisi tunataraji walau siku moja tuwe na kiwanda chetu.
Okay, kama mkisema mwanzishe labda kiwanda, ni kiwanda gani mnadhani mtaanzisha?
Kwa sababu neno lenyewe ni Watanashati wa Mjini na mara nyingi watanashati wanatupia tupia pamba njema kama hizi. Kwa hiyo tunawaza wakati fulani pengine na sisi tuwe na kiwanda cha kutengeneza nguo na pamba kali kama ulizotupia Romi.
Bana, this is Cheni TV. Tuko na MCAA ama rais wa watanashati wa mjini. Wameandaa sherehe yao siku ya leo. Sherehe yao imegharimu bei gani?
Unasema?
Sherehe imegharimu bei gani?
Sherehe imetugharimu kama milioni 12 hivi.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunashukuru sana wadhamini wakuu Cheni TV, Zena, Queen Mai Saloon, Nikita, MC Garabi, MC Chipolopolo, Philly, House of Cake, Maleo Entertainment na wadhamini wote ambao wametusupport kwa kila kama jambo hili linakwenda.
I say, naomba nikutakie jioni njema, enjoy, tutaonana baadaye tena.
Tuko pamoja kamanda.
This is Cheni TV and I am Romy Jons. So subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Cheni TV Online. Jina langu ni Romy Jons. Don't stay away, be with us. This is Cheni TV, tuko na Esha Mweti. Mambo?
Poa poa, niko fresh.
Uko poa kabisa. Mbona umechelewa?
Nilikuwa na mambo mengi, majukumu mengi, lakini nikaona nimalize niwahi huku. Matokeo yake nikachelewa, lakini bora nimekuja, si ndio?
Sio, lakini sio kwamba anasema kwamba wasanii waga wanachelewa sana kwenye event za watu.
Hapana.
Nitetee basi.
Kwani wewe tushaonana event ngapi? Ushai kunaona nachelewa?
Hapana. Usinitie wanasemaje? Usinitie kisingizio. Esha, umefungua saluni. Je, unadhani kwamba inaweza kukomoa zaidi biashara ya chakula?
No, ninapofanya biashara si compete. Nafanya kile kitu moyo wangu unataka, moyo wangu unanituma. Pia ni biashara ambayo najua itanipa pesa chap chap. Kwa hiyo mimi naangalia kitu ambacho kitaniletea hela kwa haraka.
Esha amefanya movie Nairobi. Je, tutegemee kwamba kuna tamthilia yote ambayo anaweza kufanya hapa Tanzania?
Tatu zinakuja.
Okay.
Tatu.
Esha ana tattoo ngapi?
14.
Ngapi?
14.
14. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Esha, tutegemee labda unakaribia kuongeza mtoto mwingine.
Sana. Nahisi nimefika mwisho. Nimefika mwisho.
Okay. Unadhani wakwe wa Alikiba ndo wamemshawishi Alikiba kuingia kwenye mpira?
Nani?
Wakwe wa Zabibu, I mean.
Sidhani. Kwanza wale watu wa Mombasa hawana hata mambo mengi maskini ya Mungu. Sidhani.
Upande wa wakwe wa Zabibu. Iko kitu cha kuongea na Alikiba.
Sisubutu.
Kwa nini?
Naanzaje?
Basi Cheni TV tuko na Esha Mbueti. Na tumfuate vizuri ofisini kwake. Esha, naomba mimi nikufuate ofisini tutaongea zaidi.
Karibu sana.
Asante. This is Cheni TV and I am Romy Jons. Tuko na MC mashuhuri Tanzania, MC Chipolopolo. Inakuwaje brother?
Bwana poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Mwaka huu umefanya anniversary yako. Ushafikiria labda before ulisema labda nisha cheat before ni?
Yaani miaka 25 lazima nipige babu kubwa.
Ulicheat huko nje?
Hapana, toka miaka 15 ya ndoa niliokuwa nayo sijai kutoka nje ya ndoa.
Kwa hiyo miaka 15 bila kucheat.
Bila kucheat kabisa.
Na ilikuwa ni slogan yako.
Kabisa. Kabisa.
Kama mtanashati, ni impact gani au faida gani uliyoipata ndani ya watanashati?
Watanashati ni group ambalo limejengwa kupitia group la WhatsApp. Na watanashati kama watanashati kuna watu mbalimbali, wafanya biashara, wafanya kazi wa serikali. Kwa hiyo tuna company kubwa sana, hata unapopata shida yoyote basi inakuwa rahisi kusaidiwa.
Okay. Umepata faida gani ndani ya watanashati?
Kujuana sana watu na kutengeneza network kubwa sana ya watu na marafiki wengi sana.
MC Chipolopolo ni nani?
MC Chipolopolo ni MC, ni mshereheshaji mkubwa, sio siri. Ukitaja top 5 wa washereheshaji na mimi nimo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, Mungu aliponifikisha hapa.
Okay, nini cha kuambia Watanzania ambao wanasema hakuna ajira, ukizingatia kuna vipaji vingi ambavyo Mungu amewatunuku watu tofauti? Unawaambia nini Watanzania juu ya hilo?
Watanzania napenda kuambia kwamba ajira zipo. Kwa mfano mimi nimejiajiri kupitia ushereheshaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu na familia kubwa yenye watoto watatu na watoto wangu wanasoma vizuri kupitia kazi yangu ya ushereheshaji.
Okay, na between ushereheshaji labda na kazi nyingine tofauti, una kipaji gani tofauti na?
Nina maturubai, nakodisha maturubai, vile vile namiliki miziki na sound system za kwangu mwenyewe. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nakwenda navyo.
Mtu akitaka kumpata MC Chipolopolo anampata wapi?
Ofisi zangu ziko Sinza nyuma ya Bungo Blue Pill, au unaweza kaingilia barabara San Siro, na kuna ofisi kubwa sana ambayo maturubai, music sound system, na mimi mwenyewe ofisi yangu iko pale pale.
Asante.
Asante sana.
This is Cheni TV. Tuendelee kuja, kuna watu wengi wa kufanya nao interview, watu tofauti. Tunamtafuta Zena, si ndio? Tuna Queen Mai hapa. Mambo Mai?
Poa.
Mzima kabisa.
Safi.
Upo kama nani kwenye chama cha ushereheshaji?
Mimi ni mwanachama wa kawaida lakini pia ni mdhamini wa Watanashati wa Mjini.
Okay. Tuendelee. Una nini cha kuambia Watanzania ambao hawaijui chama chenu vizuri?
Nawaambia Watanashati wa Mjini iko vizuri, malengo yetu ni vizuri, nia yetu ni kusaidiana kwenye shida na raha, na pia tunasaidiana sana sana. Leo tumeamua kuenjoy pasipo kuwachangisha mwanachama yoyote. Wadhamini tumefanya hii kazi ya watu wale wanywe tuenjoy. Tunatimiza miaka yetu kadhaa ya Watanashati wa Mjini kwa upendo wa wadhamini tumefanya hiyo.
Queen Mai anajishughulisha na nini?
Queen Mai mimi najishughulisha na vitu viwili. Kwanza na saluni iko Sinza Mall, najishughulisha na makeup designer, natengeneza nywele na pamba maharusi. Pia mimi ni medical supplier.
Wow. Bwana huyu ni Queen Mai mwenye saloni yake pale Sinza. Asante kwa muda wako.
Okay, asante.
This is Cheni TV and I am Romy Jons. Tunamtafuta Queen Zena. There he is. Hi Queen Zena.
Hello.
Uko poa kabisa.
Hey?
Uko poa kabisa.
Yes, niko okay.
Una nini cha kuambia members wa Watanashati Tanzania?
Watanashati ni chama cha upendo, amani na furaha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kujiunga na sisi.
Okay.
Yes.
Queen Zena ameonekana akiwa anapamba sana Dar es Salaam. Je, Queen Zena anaweza kupamba nje ya mkoa labda?
Of course, kokote tunakwenda. Yeah.
Ofisi za Queen Zena ziko wapi?
What?
Ofisi zenu ziko sehemu gani?
Ofisi zetu ziko Kinondoni Manyanya, karibia na Voda Shop.
Na wapambaji, watu wa
Inaonekana Queen Zena anajiamini sana.
Yeah, sana.
saluni
Watu umeona kachafua 500,000 ya kwanza, laki
na mambo mengine, na walezi wetu ambao wako chini ya BASATA.
Kujiamini lazima, lazima ujiamini ndio unaweza kufanya kitu kizuri.
Umetoa kama bei gani pale jumla yani?
Naomba kwa heshima kabisa niweze kumnyanyua rais wetu,
Wapi?
Umetoa kama bei gani zawadi, keki, umenunua kama bei, umetumia kama bei gani?
yes, ambaye ni mwenyekiti wetu pamoja na bosi na uongozi mzima ambao wameweza kuwakilisha Foundation.
Deka kwa chama huwa tunafanya free kwa sababu ni kama mchango katika chama.
Nami nafurahi kwa kuwa nami ni katibu wa habari na
Yes.
Umetoa bei gani leo?
burudani pamoja na
Nataka kujua umespend bei gani ile.
No, ni siri yetu, huwezi kutaja hela ambayo tumespend.
kupata nafasi ya kunyanyua uongozi wangu.
We just spend as more as we can.
Tafadhali karibu pamoja na mwenyekiti wangu wa habari huko pale, itifaki imezingatiwa.
Na zawadi ulizotoa pale na hela ulionunulia keki jumla kama bei gani?
Karibuni kwa ujumla wenu. Studio walete viongozi wetu wa Shorea Johnson pamoja na
No, that is the secret.
Bwana, this is Cheni TV, tunaelekea kwenye buffet ambapo wanaandaa chakula usiku wa leo.
wanachama wote wa
Okay, it's good.
wanachama wote wa TAA.
Ni buffet ambayo inaandaliwa sasa hivi kwa ajili ya kuwapa chakula watanashati, na hatujajua nani amefanya catering siku ya leo, lakini tutamjua hivi karibuni. This is Cheni TV and I am Romy Jons. Naona mambo ni mazuri. Njaa inauma, lakini soon tutapata chakula. This is Cheni TV and I am Romy Jons. Thanks to the man behind the camera, Mbogo, umetisha kama nini ndugu yangu, umenifanya na ng'aa mbele ya mikono ya watu. Namna hiyo. This is Cheni TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Cheni TV Online. This is Romy Jons.